Muda mrefu sana na nimegonga hapo nashangaa kufungua ufungue na sio kawaida yako. Leo kitu ambacho unachosababisha mimi mpaka nisingie humu ndani kuna shida gani?
Lakini wewe ilikuwaje leo uje bila nani, bila kunipigia simu?
Mimi hujanizoesha hivyo.
Hujui kama mimi mke wa mtu?
Lakini kwa nini tuliongelea hapa? Hapa kama unavyoona tupo nje. Kwa nini tusiingie ndani tukaenda tukazungumza hili swala tukalimaliza tu?
Hapa vipi tena hapa? Wewe unamjua huyu?
Na ndio maana nimefika hapa.
Wewe sikiliza bwana. Wewe bwana mtu usimsumbue sumbue bwana. Watu tuna starehe zetu ndani huko. Sikiliza nikwambie. Mimi sio mtu mzuri. Mimi ndo Digala kama hujui wewe.
Mimi mwenyewe unitisha.
Na kuheshimu.
Ondoka wewe, ondoka.
Tulia. Wewe si umeshindwa kuongea naye. Wewe sikiliza, nitakupa. Wewe nitakupasua ndugu yangu.
Oya wewe usinitishe.
Kama hujui mimi ndo Digala.
Oya mimi usinitishe bwana wewe.
Mimi ndo Digala nitakuonyesha.
Mimi usinitishe bwana wewe, vipi wewe?
Nenda bwana na wewe, nenda.
Wewe vipi wewe?
Nitampasua huyu.
Taratibu jamani, taratibu jamani, taratibu.
Wewe.
Wewe mjomba, taratibu.
Wewe jiangalie, wewe jiangalie wewe.
Oya, sikiza. Oya, sikiza basi.
Unakuja kutuani.
Mvunga basi. Oya, sikiliza, vunga basi. Tulia kwanza.
Watu tuna starehe zetu ndani huko.
Tulia basi, tulia.
Shida nini?
Oya mjomba.
Unakuja kutusumbua sumbua. Semaje?
Oya.
Unasemaje wewe?
Mimi nimeshakwambia sikiliza. Mimi mwenyewe nampenda, mimi sio kwamba tena nidai. Mimi anidai wala nini? Mimi mwenyewe nampenda nini?
Basi ndo utakiwi sasa. Ndo hakutaki. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo unaita dharau?
Unasemaje?
Unaita dharau mimi? Oya sikiza nikwambie.
Ndio, mimi ndo Digala. Unasemaje? Hebu niachie nishughulikie. Oya blaza.
Makelele hamna bwana, hamna.
Wewe sikiliza.
Sawa, imeisha.
Achana naye. Wewe tulia.
Hamna hamna.
Tulia. Mimi nataka nimshughulikie.
Unajua kabisa kama hii ni njia watu wanapita kila siku, sio mmoja wala wawili wanaopita hapo. Kwa hiyo wewe sikiza, vunga hivyo hivyo, usije kujisababisha matatizo mengine hapo baadaye ukajikuta ningejua si nini, mambo kama mengi. Oh, mimi tu naonewa, kwa tulia.
Oya bro, sikiliza nikwambie. Mimi na wewe hatupasi kugombana, unaelewa?
Wewe utaniambia nini? Utaniambia nini wewe?
Sasa hizo dharau mimi ndo simaindi ujue wewe. Unajua unanicheza, unajua unazingua, unajua.
Wewe tulia.
Wewe unazingua, unajua.
Wewe sikiliza, wewe tulia.
Sikiza, subiri kwanza.
Wewe kama una hela una.
Sikiza.
Wewe umekataliwa.
Angalia nyinyi.
Nenda.
Alafu wewe nitakuja nikuonyesha siku moja.
Hebu ingia ndani bwana.
Acha watu wapate starehe zao bwana.
Hebu ingia ndani bwana.
Wewe utakiwi. Wewe kama una hela, una hela utakiwi, hauna hela.
Basi bwana.
Wewe twende ukaone. Twende huko. Wakwambie afu ndo utaamini kama kweli au uongo.
Na unajua tu ni mimi sikuelewi.
Loshi. Loshi.
Wewe Tunu.
Bei.
Subiri basi.
Sasa subiri nini? Wewe umeniambia kwamba tuelekee nyumbani. Sasa hapa ndo nyumbani.
Wewe subiri. Lecha.
Karibu.
Loshi yupo.
Yupo ndani.
Tunaanza na kwako kwanza kabla ya yeye.
Sasa hapa tunatafuta nini lakini?
Tunatafuta ushahidi, huu nao ushahidi tosha. Kwa subiri akueleze, alafu ndo utajua kama kinaendelea kitu gani.
Sasa huyu malaika anatambua nini? Anajua nini?
Anajua. Wewe si unajua skendo zinazoendelea hapa mtaani kuhusu yangu.
Mimi nilikuwa tu sijui. Ila tu Jaki ndo alinihadisia tu kwamba kuna siku alikuja huku kusuka.
Nani?
Jaki ndo akaniambia mama alimuona dadangu anatoka na mwanaume ndani.
Yaani nyumbani kwangu anatoka na mwanaume ndani.
Ndio.
Kwa hiyo Tunu, katika mazingira haya kila kitu kinajulikana kwamba
Jamani, mbona kelele haya kuliko?
shemeji, kama ni dhahiri ndani ya jamii wanatambua kwamba dada yako ananifanyia mambo kama hayo, na wewe unanificha na unashindwa kunieleza. Sio hivyo?
Shemeji, mimi ningefahamu nadhani ningesema na hapa ningeongea, lakini mimi sifahamu chochote.
Sasa mdogo wako amenena nini hapa?
Wewe umeongea nini?
Mimi wameniuliza tu, mimi nimesema alikopo, mimi nimehadisiwa alikopo anatoka na mwanaume ndani.
Wewe mwanaume mumeona?
Mimi sijamuona, mimi nimesema tu mwenyewe nimehadisiwa.
Sasa
Acha kumtetea ushoga yako, acha kumtetea. Unajua kila kitu kinachoendelea kuhusu huyu.
Tunu.
Unasikia maneno yake.
Tunu, ninaomba mimi yani kufikia sasa hivi nimeanza kupata picha, nimeanza kuelewa kila ulichokuwa unakinena. Hivyo wewe umeniambia kwamba unanipeleka nyumbani? Kule nimeaga kwamba ninaenda kazini. Sasa ili kabla mambo hajaenda ndivyo sivyo, no, naomba tuelekee nyumbani. Kwa sababu ninaona hata na shemeji anaanza kunipaka mafuta kwa mgongo wa chupa.
Twende, alafu utaona.
mimi tena
Twende, twende Tunu, twende.
Twende.
najua kali jamani. Haya wewe, yanakuhusu.
Sasa dada, mimi si nimeulizwa. Sasa mimi nione kitu cha tofauti nishindwa kusema.
Jamani.
Hamna, mimi nimesema.
Wewe mbona umekuwa mbea siku hizi?
Na nitasema, sio nimekuwa mbea na nitasema. Sasa mimi nione kitu cha tofauti ndani yako nishindwa kusema.
Wewe mimi nitakupiga. Sio unanielewa? Kama umeshindwa kusoma shule, sema nikuozeshe, maana nao ushakuwa mtu mzima sasa hivi.
Hamna, mimi nimekwambia nataka kuolewa. Sitaki hata kubeba majukumu yasiyonihusu mimi.
Sasa nikufanya nini wewe? Hizo nguo unazovaa unajua hela anatoa wapi?
Sawa ndio.
Kama ampi mume wake hela, akafanyaje sasa?
Lakini mimi si ndo nimesema dada.
Kelele bwana wewe. Ovyo. Nitakuzibua sasa hivi.
Nadhani unanijua. Mwangalie kwanza komwe lake ovyo. Sasa kama hapa bwana kashapata maneno haya na kashajua mbona mtihani. Na huyu wifi huyu Tunu mama anavyokuwa na kiherehere. Ya shoga yangu sio kwenye nyakati gani. Tutajua tunafanyaje. Hela malaya huyu. Mbaya. Mimi ndo napenda viela hela mama. Kazi na.
Twende ukaone. Usitaki kuamini. Kila siku nakwambia hutaki kuamini.
Wewe Maina. Hello, fungua mlango.
Kwako lakini kumefungwa. Umeona kazi?
Ninaomba usikilize tu. Ninaomba usikilize. Nenda ukamuite mjomba wake. Nenda ukamuite na mama mdogo yake. Leo atoki mtu hapa.
Si nikwambia mimi.
Mimi nakwambia leo atoki mtu. La sivyo damu inamwagika hapa. Maina, fungua mlango.
Ngoja mimi nikawaite.
We Maina.
Aga dogo.
We jirani, Angel. Angel. Eh? Umu ameingia nani?
Sijajua maana mimi nilikuwa nimelala.
Njoo. Unasema wewe hujaona hapa majirani hapa huwezi ukajua kwamba humu pameingia nani? Maina, naomba ufungue mlango.
Mimi nilikuwa nimelala shemeji, kwa sijajua.
Maina, na upasua huu mlango.
Hao hapo. Sasa.
Maina.
Huko hayupo sasa na wewe kwani kwako huko.
We Maina. Fungua mlango, fungua mlango.
Nikwambia mimi. Kila siku nakwambia mke wako anaingiza wanaume.
Njoo.
Hutaki kuelewa.
Njoo.
Nilimwambia huyu shoga yangu.
Njoo mjomba. Njoo. Mama mdogo karibu. Mama mdogo karibu.
Mume wake shoga yangu nilikwambia.
Mimi nimeelezwa. Muda mwingi nilikuwa ninahangaika, ninajua kwamba mke wangu ninapokuwa ninatoka, ninadhania kwamba anachokuwa anakifanya kwamba anatunza ardhi yake. Lakini humu ndani inasemekana amemfungia mwanaume sasa hivi hapa. Na hii ni tabia yake ya kila siku hapa. Sasa mjomba, natakiwa uchukue majukumu. Maina, mjomba wako ameshafika, mama mdogo wako ameshafika, naomba ufungue mlango.
Maina.
Ndugu yangu wewe. Wewe, njoo huku.
Nilikwambia mimi.
Nenda kwa nenda.
Fungua tunaomba ufungue wewe. Nini fanya nini?
Nini?
Hey, leo
Mjomba nifikishe. Nipishe.
Tulia. Mjomba, sikiliza.
Sio maamuzi hayo kweli.
Subiri kwanza. Hapa kwa maamuzi.
Maamuzi gani?
Subiri. Tulia kwanza. Tulia.
Nyumbani kwangu.
Tulia kwanza.
Nyumbani kwangu.
Wewe.
Tulia. Yaani Maina leo unanipendesha hivi.
Tulia mjomba.
Siwezi kuamini.
Tulia mjomba.
Sisi tulikuwa tunamjua mkeo bwana.
Tulia. Sawa. Tulia. Ndio maana sisi wengine hatukutaka mambo mengi kama hivi. Tulia hivyo hivyo.
Naomba utoe mwongozo.
Wewe. Unajua, hebu kwanza nyamaza. Unatutia aibu. Hebu tulia kwanza, unaona unataka
Simama. Simama. Maina. Simama.
Wewe nilikufukuza nyumbani kwangu. Unakumbuka hiyo? Kwa ajili ya mambo yako ya ujinga ujinga hiyo. Eh? Kila siku nakwenda kwa shangazi, nakwenda kwa mama. Safari haziishi. Wewe unajifanya safari, kumbe hauna safari wala Kilimanjaro. Unapita unadangadanga. Sikiliza kwanza. Sasa hebu kwanza nikwambie.
Hata msamaha unaendelea kufanya aibu zako hizo.
Hebu sikiliza kwanza. Haya mambo gani
Niache.
Unatufedhehesha mtoto Shangazi.
Tunu. Wewe Tunu. Wewe Tunu.
Be.
Ingia ndani. Niache. Ingia ndani. Tafuta kila kimoja alichonacho humu ndani. Mweke kwenye begi mletee hapa.
Ongea na mwanao hapa.
Bamko ajaribu kumsamehe ili
Njomba. Niache. Niache mimi. Niache.
Ili hapa kaka begi lako.
Haya, nenda. Nenda. Kitu atakachokuwa na kidai aje akifuate tena.
Ah, na amekuja na kitu gani kweli? Aje na kitu chochote aende na begi lako.
Kimoja tu hiki.
Kwako. Kwa aibu ulikuwa unaitaka.
Tulia.
Oya. Huyo kashatimuliwa toke hapo.
Sikiliza kwanza. Sikiliza sasa.
Mjomba, hapa hatuna jinsi ya kufanya. Hebu kwanza tuondoke twende nyumbani. Kesho mimi baadaye nitarudi. Nitaongea na huyu.
Bamkwe.
Naone hapa hamna jinsi tena. Hamna jinsi.
Nyanyuka tu taratibu, jikaze, ndo maisha.
Haya. Chukua viatu vyako twende. Mimi siwezi nikakuacha wewe mwanangu.
Tulimwambia lakini tulikuwa tunamshauri ana
Ikiacha bwana
Yaani
shamba
shamba.
Kibaya chako.
Basi ashapata kuongea mtaani.
hayo ndo malipo hayo.
Tutakuja kuelewana.
Hayo
Kwani nyinyi hamjawahi kufanya?
ndo malipo hayo.
Twende usijali mashangazi.
Hamjawahi kufanya nyinyi? Hamjawahi kufanya.
Mahusiano ya bora hujengwa na upendo, na familia iliyo bora hujengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo,